Lakini Ibrahimu inatuambia akasema, hapana, wanao kina Musa na manabii wawasikilize hao. Ndugu yangu, kitendo cha sisi tupo hapa, ndugu yangu ameimba hapa, amemtukuza Mungu mahala hapa. Hii ndio ile sauti ya yule tajiri ambaye ametuma lengo watu wakapata kuja kuambiwa kweli. Leo hii ndugu yangu, isije ikawa unaishi katika yale maisha ya tajiri yule, kwa sababu una buku mbili, una 5,000, una 10,000, una 20,000, una kitanda sijui 6 kwa 6, labda 5 kwa 6 sijui, kwa sababu una smartphone, una iPhone, sijui una Infinix, kwa sababu sijui una gari, sijui kwa sababu una pikipiki, ama sijui una duka, isikuinue. Kwa sababu nakwambia mpendwa, maisha haya tunayaona leo kwa macho yetu ya nyama, kuna siku tutayaacha, tutasimama mbele za kiti cha enzi, tutasimama mbele za Mungu, mimi pamoja na wewe. Swali la kujiuliza, ninaomba Mungu akuepeshe. Itakuwaje kama huyu Mungu leo aliyotutuma hapa, huyu Mungu aliyetutuma hapa leo hii, kumbe anasema na wewe kwa ujumbe wako wa mwisho, akaichukua pumzi yako pap, ukasimama mbele yake, unajiona kana kwamba utakuwa uko salama kweli? Hicho ndio kitu cha kujiuliza, kwa sababu yule Mungu ametuleta hapa akiwa na sababu, na wewe pia ukafanyike kuwa mwana wa Mungu. Neno linasema Warumi 8:14, na hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi akakuongoza ndugu yangu ukapata kumdanganya mume wako na mke wako. Roho wa Mungu hawezi akakuongoza uende kwa mganga uchukue dawa eti ndio ukapata kuinua biashara yako. Roho wa Mungu hawezi akakuongoza katika hicho. Roho wa Mungu hawezi akakuongoza ukapata kuweza kunywa vitu ambavyo kiukweli havina afya katika maisha yako. Leo hii tunachukulia kawaida. Wakenya kule wakatuimbia nyimbo akasema ni furaha kuelewa na marafiki. Akaja akatuimbia na Mario akatuambiaje? Bia tamu, bia tamu, bia tamu. Wakaja ndugu zangu juzi juzi nao hapa wakatuimbia kina Diamond na kina Jux na wakatuambia oh, bora tu enjoy. Ndugu zangu, haya maisha tunayaona haya kwa macho, tunaona IST hii hapa, tunaona bodaboda, tunaonana kwa macho leo hii. Kuna siku na kuna nyakati, ndugu yangu mpendwa, ninakueleza kwa upendo wa Mungu aliye mbinguni aliyenituma kwako siku ya leo, kuna siku na majira atafika, ndugu yangu, haya maisha tutayaacha. Siku ile itakavyotokea sijui katika maisha yako. Kuna wengine walilia tu, kichwa changu, kichwa changu, wakaanguka wakafariki. Kuna mwingine akalia tumbo, tumbo, akaanguka akafariki. Juzi nilikuwa natokea Mkundi nikamshangaa Mungu kweli kweli. Nilikuwa nimekaa nyuma kwenye daladala, nimevaa zangu foni, mziki mkubwa, nashangaa ghafla nikasikia tu mlio vua umenipita. Natoa foni masikioni, nasikia watu wanalia, aya jamani, hayupo, hayupo. Ninaangalia mbele hivi, ninaona gari limechakaa, limeharibika. Nikaanza kujiuliza, hivi angekuja kunivamia mimi nyuma huku nilipokaa ingekuwaje? Nikajikuta nikasema tu, Mungu asante. Ndio maana ninakuambia ndugu yangu mpendwa, kuna ndugu zako wenzako na wewe walipanda magari kama wewe, walipatwa na ajali kama wewe, lakini hawajaweza kutoka salama. Kuna wengine waliweza kutumia bodaboda kama wewe unavyopandaga bodaboda, hawajafika kwenye safari zao, katikati ya safari wakapatwa na ajali. Kuna wengine walipanda mabajaji, hii barabara hii ya Msamvu hii, I say, mimi na wewe ni mara ngapi tumekosokoswa na magonjwa? Mara ngapi tumekosokoswa na maajali? Mara ngapi tumekosokoswa na majanga? Hii tuonyeshe ya kwamba yule Mungu aliye mbinguni anatupenda na anatutakia heri katika maisha yetu. Tujirekebishe, tujitengeneze, na mimi na wewe tukafanyike kuwa wana wa Mungu. Mungu anatuona, anatuonea huruma kiukweli. Mara ngapi tunakwenda kanisani, tunatoka bado tunatukana, tunatoka bado ni wazinzi wale wale, tunatoka bado wale wale, yani waongo, wambea. Mara ngapi tunatoka kwenye nyumba za ibada tunakwenda bado kwa waganga? Mara ngapi tunatoka kwenye nyumba za ibada Tunaingilia kwenda kuvaa vinguo vya ajabu ajabu. Mara ngapi tunatoka kwenye nyumba za ibada tumevaa nguo za kawaida nzuri kabisa, tukirudi nyumbani ndio mama we, vibikini umo umo, skinny jeans umo umo, viji vilivyochanika chika umo umo, I say. Afu leo hii yule Mungu wetu aliye mbinguni tunategemea mimi na wewe tukisimama mbele yake aseme, mwanangu, karibu nyumbani. Naambia ukweli, Mungu anasema hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Dada yangu, mama yangu, unakaa kwenye nyumba ya kupanga, Mungu hajakubariki bado kupata nyumba, sawa? Unaona ni kitu cha kawaida, unachukua kitenge chako unajifunga mwenyewe, unaenda kwenye sehemu ya kusugulia gaga. Unajua kabisa kuna vijana hawajaoa, hawajaolewa, hawajaoa, yani wako wapo hapo pale. Unasugua zako gaga pale, unamwona kabisa kijana yule, baba fulani yule pale, unamwona kabisa yule pale, una habari, unajiachia tu, unajiachia tu. Baba fulani, huoni aibu? Unatoka chumbani kwako, kitambi kimetokeza, una garden nzuri sawa, umejiachia, mama fulani yuko pale. Usikute hata yule baba, usikute mume wake hayupo, ana muda mrefu. Wewe unapita unajiachia tu pale, unajiondokea. Kuna akina mama wengine wakiona tu vinyoleo cha mwanaume anachanganyikiwa akili. Kuna baba wengine ambao hawawezi kujishika, wakiona tu paja, wakiona mwili unatikisika tikisika, wanashindwa kujishika katika vile ambavyo wanapaswa kuwa. Niseme tu kwa ukweli, kuna vitu vingine kanisani hatufundishwagi, hata misikitini hamfundishwi. Bize tu kufundishwa, oh, tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha mazuri. Maisha mazuri yapi? Binti ya watu anavaa kikanga chake kimoja, anaenda mpaka gengeni kule, anapita pita, mwili wote tipwa tipwa, anatembea tembea tu. Alafu mtumishi wa Mungu akisema haya, mtumishi wa Mungu anachokihubiri ni ujinga, hajui kuhubiri neno la Mungu. Sasa nikuulize swali mpendwa, we baba, Mungu kakubariki sawa, uko vizuri, unajiachia, unajianika, upo kwenye nyumba ya kupanga, Mungu hajakubariki na nyumba yako bado, unajiachia, uko na kipenzi chako, umetoka sijui na kibukta chako kidogodogo, paja nje pale, baba wewe, kitambi nje, sijui six pack nje, sijui kinanili kifua nje, unajiachia. Mama fulani, dada fulani hajaolewa, hajaoa, wako pale. Kuna wengine yani kiukweli wanatafuta ndoa kwa kila njama, kwa kila namna. Saa nyingine mpaka nyiwe, saa nyingine mimi nasemaga mpaka wanaume saa nyingine tunataka sisi wenyewe kulogwa. Yaani saa nyingine wanaume wenyewe tunatafutagwa kulogwa. Anakuangalia wewe kila siku unajianika anika tu. Na wakina dada wengine hivyo hivyo nasemaga saa nyingine na nyinyi mnatafutaga tu balaa. Navaa tu nguo za ajabu ajabu, napita pita, nakwenda huku nakwenda kule. Unaona kwamba unachokifanya ni sahihi. Lakini mimi nasema Biblia inasema hivi, hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi akakuongoza wewe kufanya kitu ambacho anajua kabisa yaani utamkosesha mtu mwingine. Mungu hawezi akafanya hicho kitu, hawezi. Kwa jinsi Mungu anavyokupenda, kwa jinsi Mungu anavyotamani wewe ukapate kuweza kukaa katika mapenzi ya Mungu, anategemea wewe kama mwana wa Mungu utaweza kuishi maisha matakatifu ya kumsaidia mwingine. Sasa badala ya kumsaidia mwingine ndio kwanza unajiachia.